Wakaguru ni miongoni mwa makabila ambayo yanachukua ukoo kwa mama. Lipo upande wa nusu ya kaskazini mwa Mpwapwa, sasa imegawanywa na kuwa sehemu ya wilaya ya Kongwa, sehemu ya wilaya ya Kilosa na sehemu ya mashariki ya kati ya Dodoma.
Mwabaha wakulu.
Tabaha mgosi. Tabaha mukayangwa iyi. Tabaha chimemile. Cha umuno mwikaya lyetu.
Sandi bulai.
Juwa likwaka. Kulanga mafunde gakusegela.
Baho bulai.
Igamba sawa. Kulawile songa.
Oloko kuna mgumi.
Nokune mgumi huko. Igamba mtu wa
Wakaguru wanaunganika katika koo kubwa zaidi ya 100 zinazojikita katika kundi la Wabantu. Koo hizo 100 zinaitwa Makungogo, lakini Ikungugo kwa umoja, huku kila ukoo ulikuwa na utawala wake. Shughuli yake ya msingi yaweza kuwa ni kilimo au ufugaji, huku chifu alikuwa msimamizi wa namna ya kugawanya ardhi yenye rutuba hadi mapema mwaka 1962 Tanganyika, mara baada ya uchifu kupigwa marufuku. Ndiyo kusema koo zote 100, kila ukoo ulikuwa na eneo lake la kuishi na ardhi ya kilimo. Historia ya kabila hili katika nyaraka za kiserikali inadokeza haya: mpaka mwaka 1957 kabila hili linakadiriwa kuwa na watu 86,936, huku majirani zao Waguru walikuwa ni 57,877, Wasagara 31,609. Na kulingana na takwimu hizo za mwaka huo wa 1957, miaka 4 kabla ya uhuru iliyokuwa Tanganyika, zinadokeza kuwa eneo la Kilosa 33.3% walikuwa Wakaguru, 25.9% ya watu wote wa Mpwapwa Kongwa ya sasa walikuwa pia Wakaguru.
Maana singo ya mtamgoloko Isikumema mpingu.
isikumema mpingu.
Hey, goloko solongelonge.
Seya soya.
Seja soya.
Mbasonya malikile.
Goloko seya saga.
Seya saga dodo.
Hey, goloko mwinga chinyau.
Ugati kuna chiunde.
Hey, goloko kuchinyau kuchinga chaka tumwa kuchaka chiunde.
Kuchaka chiunde huko.
Hey, goloko chidugile.
Kwa takwimu hizo ndio kusema kuwa Wakaguru wengi walikuwa katika wilaya ya Kilosa zaidi ya maeneo mengine kama vile wilaya ya Mpwapwa. Hata haya makao makuu ya chifu wa Ukaguru yalikuwa Maboya, wilaya ya Kilosa. Swali la kujiuliza, je, ilikuwaje Wakaguru hao wakaweka makazi yao katika eneo hilo? Kulijibu swali hilo, ndugu yetu DZ Mwaga, mtafiti wa kabila hili kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka 1970 anabainisha kuwa Wakaguru eneo lao la asili sio Kilosa wala Mpwapwa, bali walitokea huko wilayani Kondoa. Kiongozi mmoja wa Wakaguru ambaye alikuwa na nguvu ndiye aliyesababisha wao kuhamia Uheheni, Iringa. Kutokana na mazingira yao kuwa magumu Uheheni, hasa kushindwa vita, Wakaguru walikimbilia huko Mpwapwa na Kilosa. Masimulizi haya yanadokeza pia Wahehe waliweza kuwafurusha Wakaguru wakakimbilia upande wa magharibi huko Chibwe Panduka, wakipita katika mawe na milima kadhaa, wakafika eneo linaloitwa Rubi ambapo ni eneo la Mpwapwa na kuelekea kaskazini hadi Maboya huko Kilosa.
Kugojera chikuja no chicho changu.
Heye.
Hey, maana ligaruka igosi daibwa dino.
Ado chaka liungulira.
Chaka ilungulira.
Oloko inapika mutaladi kushagira. Oloko difika holo hesaladi kushagira.
Bao Gwe gwe gwe.
Miongoni mwa ushahidi wa safari hizo ni kutoka Kondoa kwenda Uheheni na Uheheni hadi Maboya ni kuwepo kwa majina kadhaa ya maeneo haya waliopita katika safari yao. Inaaminika kuwa binadamu anapofika ugenini kuanza maisha mapya, huwa akilini mwake hukumbuka majina ya pahala alipokuwapo mwanzo kule awali. Hata watu waliokimbia mafuriko, vita au janga lolote wanapofika eneo geni, hapa hutumia majina yao ya walikotoka na kuyabatiza maeneo mageni waliopo kwa wakati huo. Hata kama njiani katika safari yao watu hufariki au kupotea, wale wanaojaliwa kufika salama mwisho hujikusanya kulingana na eneo lao la awali. Kama inashindikana hilo, ndipo hutumia alama mbalimbali. Kuhusu hili, majina kama vile Lulenga na mengineyo yanatajwa. Masimulizi ya historia ya Wakaguru yanadokeza na hili maisha ya Wakaguru katika wilaya ya Kilosa, Kongwa na Mpwapwa inasadikiwa yalianza wakati wa karne ya 17 hadi karne ya 18, muda mfupi kabla ya Waarabu hawajaanza kupita na misafara yao ya biashara ya bara na pwani. Waarabu walipoanza kupita katika eneo hilo la Ukaguru, wanamtaja Chifu Chimola kuwa ndiye aliyekuwa kiongozi wa kabila hili wakati huo.
Ili msikilizaji wangu kufahamu zaidi Wakaguru na eneo lao wanaoishi sasa, naomba nitazame jambo moja zaidi la kukupa picha yao haswa kwa swali hili: je, Wakaguru ni kabila la namna gani? Wakaguru kuna wakati mwingine wanafahamika kama Waitumba, yani Watumba, Wamegi ama Wamegi. Itumba ni aina ya mti unaostawi sana upande wa kusini mwa milima ya Ukaguru. Eneo wanaloishi Wakaguru, ndugu hawa walijenga nyumba zao chini ya miti. Hiyo ndiyo maana walifahamika kama Waitumba, na mlima hiyo jirani uliitwa Itumba. Katika eneo hili ndipo wale mababu na mababu wa Wakaguru wamezikwa huku, lakini kuna kundi lengine la Wakaguru walioshuka kutoka katika milima hiyo na wakaweka makazi yao jirani na vyanzo vya maji katika kingo zake. Hawa wanafahamika kama Wamegi. Megi maana yake ni maji, kwa kuwa waliishi kando ya vyanzo vya maji. MwAnA kWeTu, kumbuka kuwa hapo awali nilikujulisha juu ya matumizi ya alama, ndiyo maana majina kama Waitumba, mti, Wameji, maji yanaibuka. Na kuomba msikilizaji wangu nikupe na hili. Pale Dodoma ulipojengwa mji wa serikali, kumbuka panaitwa Mtumba. Asili ya jina hili ni kuwepo kwa miti ya mitumba ambayo ni maarufu sana ukanda huu wa Mpwapwa, Kilosa, baadhi ya maeneo ya Dodoma ambapo ni maeneo waliokalia sana Wakaguru na baadhi ya maeneo wanaokalia Wagogo. Kumbuka katika makala iliyotangulia nieleza kuwa Wakaguru wanazungumza Kigogo na Wagogo wanazungumza Kikaguru. Kwa ni watu ambao ni ndugu, wanaelewana na wanashirikiana katika mengi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani. Na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yaani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nayo tange wako.
Tange wako baba.
Magundamila yadia
Yadia vya umwiko.
Heye finyilisa nayo.
Nonghulu.
Igamba nonghulu.
Heye
geuka cha umuno. Geuka chikufinyilisa. Igamba swamuwa nhulu.
Kusi mang'onyo.
Mang'onyo.
Unefo goloko halakale mulomo.
Goloko mhula isikuhona.
Goloko mhula yonelahi goloko. Heye miago.
Hey, geuka digumile Mulungu.
Goloko dichaka winegelo.
Dichaka winegelo.
Unefo goloko sengo ing'ono utangile umugongo.
Hey, yeno hiyo chigamba mfilinginja nayo.
Goloko nhabeneka.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, haya ni makala ya pili maalum kwa ajili ya Wakaguru ambayo awali yalichapishwa na MwAnA kWeTu Februari mosi mwaka wa 2022 na yametayarishwa tena na MwAnA kWeTu kutokana na kilichotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata baadaye nchini Tanzania, ambapo Watanzania kadhaa kudunguliwa, kuumizwa na kuuawa na risasi ambazo zilirushwa na watu wanaosadikiwa ni kutoka vyombo vya ulinzi na usalama, huku vyombo hivi vikiwa chini ya ndugu yetu Jenerali Jacob John Mkunda, Mkaguru wa Kilosa, Morogoro nchini Tanzania.
Komage vidangi.
Goloko nkunja gumwecho dugwile ipanya sawa.
Dugwile ipanya sawa.
Lakini goko kusigilia kanyonjele iliwa lyangu.
Goloko mamoja kufika miago yakujalia chidangi.
Goloko nonefumba nyungu.
Goloko yakudila mwisawe. Konya konya inagumwecho.
Inagumwecho goloko.
Ye utumbu una mwenye na.
Goloko usikudoda.
Usidodaga.
Mwecho mbona kabaho.
Nyumba ikulakala.
Gumwecho ukotela.
Gumwecho ukotela.
Namugamba moto moto lakini ukotela.
Kwa umo.
Miago chilonda chikumgongo nacho mgosi.
Chikunigwa ni wayago.
Kwa mujibu wa utafiti mdogo wa MwAnA kWeTu amebaini kuwa ndugu Jenerali Jacob John Mkunda anazaliwa katika kijiji cha Chakwale wilayani Kilosa mkoani Morogoro, kijiji kilichopo kilomita 204 kutoka Morogoro mjini. Chakwale ni kijiji kilichopo katika wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro nchini Tanzania. Kipo katika koordineti takribani 6.07 kusini na koordineti 36.97 huko mashariki. Kijiji hiki kimeunganishwa na mtandao wa barabara. MwAnA kWeTu alipotafuta simulizi yoyote juu ya kijiji hiki alipozaliwa huyu mpiganaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, mtandao haukupata chochote, na alipotazama ramani ya kijiji cha Chakwale kupitia Google Map, zaidi tu aliona ni kijiji chenye watu kadhaa kikiwa na kituo cha afya, shule na mashine kadhaa za kusaga. MwAnA kWeTu anasema kuwa uwepo wa mashine nyingi za kusaga na kukoboa kijijini Chakwale inatoa picha kuwa kijiji hiki alichozaliwa mpiganaji huyu wa JWTZ Aprili 2, 1968 wanalima sana mahindi na wanakula sana ugali. MwAnA kWeTu kwa heshima zote anapenda kutafakari na wewe msikilizaji wake jambo hili, ambapo ndugu Mwaga, mtafiti Mwaga kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alilitaja katika utafiti wake mwaka 1970 na limerejewa pia na MwAnA kWeTu katika makala haya. Rejea yenyewe ni kutokana na Wakaguru kuwa na mazingira magumu Kondoa na baadaye Uheweni, haswa kushindwa vita, Wakaguru walikimbilia huko Mpwapwa na Kilosa.
Kweli nimepata niliyoyasikia, sikudanganya. Kumbe uko Gabon umeshaolewa na
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nasema nasikitika, kwani ulichokifanya ni cha dhuluma. Wazimu si wazimu, huku nimebaki nalia moyoni. Sasa ufanye hima, watumie barua wazazi wako, warudishe mahari yangu ili nipate tafuta mchumba mwingine.
Na waogopa sana Watanganyika kuliko Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari mambo yao yote yako mezani, Watanganyika wameyashika moyoni. Watu wa namna hiyo wakija kugeuka ni wabaya. Na ndio inanifanya nimalize kwa kuyakumbuka maneno ya Mwalimu mwaka 1993 nikiwa Berlin mwanafunzi, amekuja kumzika Willy Brandt. Willy Brandt tumekusanyika, alikaa yeye na Kaunda, walikaa marafiki wakubwa Willy Brandt. Dada mmoja sitamtaja jina leo, akamuuliza Mwalimu, huko nyumbani mmeruhusuje vyama vingi wakati waliotaka ni wachache? Mwalimu akamtazama akacheka akasema, binti wewe unaishi hapa Berlin, si umemwona Ceausescu wametungua helikopta yeye ikadondoka yeye, wakamuua na yeye na mkeka wakavuta maiti. Ni kwa sababu Ceausescu alisubiri mpaka watu wengi wanaomkataa wawe wengi, akamtungua. Kwa hiyo.
Kuyajadili mambo haya bila kuweka idadi, kwa sababu kuna mambo subiri uwe na critical mass, yani idadi kubwa ya watu, jambo limeharibika. Ndio ilikuwa wosia huo. Nadhani Mwalimu alitumia chupa ya picha. Unataka iwe kama Ceausescu. Ceausescu alikuwa haondoki, haamini. Dakika ya mwisho anaona watu wamekuwa wengi, panda helikopta wakaitungua. Kwa hiyo tukajua kwamba Mwalimu anataka vyama vingi vije wakati wengi hawajavidai ili mviongoze vizuri.
Nawaarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jana.
Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa. Ni busara kuanza kufikiria kuwapa Watanganyika serikali yao wakati wanaiogopa, kuliko kusubiri waidai kwa miguu yao. Tutavunja muungano, na muungano huu si hiari. Nimeanza kwa kuzungumza nafasi ya Tanzania katika dunia na bara la Afrika. Sisi ni nyonga la Afrika. Sisi ni nchi muhimu katika ulinzi wa bahari ya Hindi. Tusiruhusu muungano wetu ufikishwe hapo watu watakapoanza kudai Tanganyika kwa miguu yao, Tanganyika ikawa kama Kongo. Ni dhambi ambayo hatutasamehewa milele.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Nawaarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika jana. Mtakapomuoa amenikatalia bila kosa mwenzenu. Nawaarifu ndugu zangu wote, harusi imevunjika.
Msikilizaji wangu, hiyo hamahama liweke kibindoni sasa na kuomba nirudi katika historia ya viongozi wakuu wa JWTZ tangu JWTZ ilivyoanzishwa, na inadokeza haya. Mwaka 1964 hadi mwaka 1974 liliongozwa na Jenerali Mrisho Sarakikya. Mwaka 1974 hadi mwaka 1980 liliongozwa na Jenerali Abdalla Twalipo. Mwaka 1980 hadi mwaka 1988 liliongozwa na Jenerali David Musuguri. Mwaka 1988 hadi mwaka 1994 liliongozwa na Jenerali Mwita Kiaro. Mwaka 1994 hadi mwaka 2001 liliongozwa na Jenerali Robert Mboma. Mwaka 2001 hadi 2007 liliongozwa na Jenerali George Waitara. Mwaka 2007 hadi 17 liliongozwa na Jenerali David Mwamunyange, na mwaka 2017 hadi 2022 liliongozwa na Jenerali Venance Mabeyo, na mwaka 22 mpaka makala haya yanatayarishwa Novemba 30, 2025 linaongozwa na Jenerali Jacob John Mkunda. Kwa hakika wapo Watanzania waliowahi kufanya kazi na majenerali wote waliotangulia tangu Sarakikya, Twalipo, Musuguri, Kialo, Waitara, Mboma na Mwamunyange. Katika orodha hii Jenerali Mabeyo muondoe, ninayo sababu kubwa ya kufanya hivyo. Je, majenerali Sarakikya, Twalipo, Musuguri, Kialo, Waitara, Mboma, Mwamunyange, kama haya ya Oktoba 29, 2025 yangetokea kipindi chao, wangekubaliana nayo? MwAnA kWeTu anaamini kuwa wasingekubali, maana anaamini hata hao viongozi wa juu waliokuwa wakikaa na majenerali hawa walikuwa wakikaa nao kwa umakini mkubwa na wakijua misimamo yao.
Mwabaha wakulu.
Chabaha mugosi. Chabaha mukaya ngwai. Chabaha chimemile. Cha umuno mwikaya lyetu.
Sandi bulai.
Juwa likwaka. Kulanga mafunde gakusegela.
Baho bulai.
Igamba sawa.
Dunia tunapita wewe, pesa, magari, majumba, takataka zote tutaacha, tabu na Wewe kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto, utachomwa. Wanadhani Mungu abagua tajiri na fukara? Yeah, anakubagua wote wake. Wa Mungu wote mwenda wazimu na timamu. Yeah, anakubagua wote wake. Unadhani utaulizwa ulikuwa na magari mangapi? Unadhani utaulizwa wewe ulikuwa nani duniani? Unadhani utaulizwa baba yako nani au wewe nani? Oh mama yeye komoye. Yesu Masia Nabii Isa amesema, ndiye amesema, sio niliyesema. Tajiri kwa na falme wa mbingu sawa ngamia penye tundu la sindano. Mama yo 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 yo, mama wewe, hakikisha mali zako za halali, hakikisha unapenda nduguzo, hakikisha unajua utu ni nini, isije pesa zako mwenyewe zikakuchoma mwenyewe wewewe. Hey, mama, ah, dunia, dunia, ah. Tunapita wewe. Pesa, magari, majumba, takataka zote utaacha, utavuna ulichopanda wewe. Kama ulipanda mema utakuta pepo, utavuna. Kama ulipanda mabaya utakuta moto.
Je, malalamiko ya Watanzania kwa kile kilichotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata yanatokana na historia ya asili ya Wakaguru ambapo ndipo alipozaliwa mpiganaji huyu?
Sisi ni Tanzania mpya.
Chila haugono.
Ijira ugono bahari.
Soba uchuileka igoloko. Go kufa nago ukune.
Ukunhe.
Cho kufa ne vino Unyamale kwa mbuli yone.
Ukufa nefino unyamale. Gamba mukulu hali yagoni.
Aka.
Goloko ugono wa hagati.
Agoko chibe namba.
Chibe namba afu.
Goloko kwe kwa mbuli yone kwa kila kobidukira kuno hola. Hey goko chidege china lulimi goko.
Goloko chichaka ifulu.
Chichaka ifulu. Hey goko.
Mugamba mugoloko ula wa mwenye.
Katika hili tusiwalaumu Wakaguru, lakini tunayo haki ya kumlaumu jenerali mwenyewe Jacob John Mkunda mwenyewe, maana historia ya Wakaguru kupambana na Wamasai, Wanyamwezi, Wasukuma na hata Waarabu na hata ndugu zao Wanguu inaendelea kulipa heshima kabila hili, lakini Jenerali Jacob John Mkunda binafsi ametuangusha, na ndiyo maana anao wajibu wake binafsi na viongozi wenzake wote wa vyombo vya ulinzi kuachia ngazi mara moja. MwAnA kweTu upo? Kumbuka tu jenerali aliyewaangusha Watanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Kutija kabisa.
Goloko nyumba ya musu wanayo.
Goloko isikugona ikanda.
Isikugonaga ikanda. Goloko mukola chibisi.
Igeuko hase nechinyalile.
Nechinyalile uhase umo.
Heye.
He, goloko nyungu ya munje.
Ichakalumuli.
Ichakalumuli goloko. Heye mgosi.
Heno iyo sawa. Cheuka cha umuya.
Tandi.
Chokiona muhoziku. Ingatengula musaa iyo. Ikifika kai.
He, kachitase mdimi.
Heye.
He, goloko foyo chidima. Tandi sana.
Heye.
Basi mbe chilekana.
Chilekana.
Chitambusireni huko.
Watambuswa waya.
Tandi sana.